Tunasema wageni karibuni, alafu mashabiki sugu makofi. Mtazamaji wangu, tuelekee kaunti ya Meru ambapo hofu imetanda katika kijiji cha Tiri, ni eneo bunge la Igembe Kaskazini, ambapo watu wasiojulikana walivamia kijiji hicho na kuteketeza nyumba kadhaa. Kulingana na wakazi waliozungumza na NTV Mashinani, tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Jumatatu na kuacha wengi na mshangao wa ni kipi kiini cha tendo hilo la uhuni. Sam Wanyoike anasimulia.
Hali ya mshike mshike imetanda katika kijiji cha Tiri, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, baada ya watu wasiojulikana kuwavamia usiku wa kuamkia jana na kuchoma nyumba zao pamoja na vyakula vilivyokuwa humo ndani.
Sasa baada ya kumaliza mifugo wamekuja mpaka kusukua chakula yetu. Sasa tunauliza, je, sehemu hii haiko Kenya? Are we not in Kenya? Do we not need security like any other people of this country? Na hao security agent nasikia kambi yao haiko mbali.
Kulikuwa na maharagwe ndani na bidhaa zingine. Kwa hivyo ni kama ya kwamba hao watu wametuchukulia, sijui vile wametuchukulia. Sisi tuko na kambi hapa Kiolo ambayo iko na askari wengi, tuko na Kamweline hapa, na ajabu ni kwamba wote wakati walisikia kuna milio ya risasi na watu wanapiga nduru hawakujitokeza.
Tumeenda pale na tukasikia, na mi naomba watu wetu wawe na subira, wangoje wa uchunguzi ufanywe, tujue ni nini kiini hasa za ule moto. Tumeona wameharibiwa maharagwe yao na vitu vyao.
Sisi tuko mbioni tukiwa na kamati ya usalama kuhakikisha ya kwamba yale maafa ambayo yanatokana na majangili na wevi na majambazi katika eneo hilo la kuchunga, tunazidi kulivalia njuga na kupambana nalo siku baada ya nyingine, na tutahakikisha wako salama siku zote, na tutapiangalia pia masuala ya NPR ili tuweze kuona kijiji hicho cha Tiri pia tuweze kuongezea NPR pale.
Wakazi hawa sasa wanataka serikali kuimarisha usalama hapa ili kuzuia matukio kama haya. Kutoka kaunti ya Meru sina la ziada, nikiripotia NTV Mashinani. Jina langu ni Sam Wanyoike.
Asante Sam. Sasa mwili wa mtoto mmoja umepatikana umetupwa kwenye shamba la mahindi ni eneo la Bendera mjini.